Hii ni hali halisi baada ya vivuko vyote viwili kuharibika katika wilaya hii ya Pangani, ambapo wananchi wa eneo hili wamelalamikia adha hii ambayo wamekutana nayo kwa kipindi cha muda mrefu, ambayo imekwamisha baadhi ya shughuli zao za kiuchumi.
Kwa ukweli hili swala la kivuko limekuwa ni changamoto sasa hivi. Ni changamoto ambayo imekuwa kwanza imeongeza gharama ya maisha, kwa sababu mwananchi wa kawaida tulizoea unavuka kwa kulipa shilingi 200, lakini sasa hivi nakulazimu ulipe shilingi 1000 kuweza kuvuka. Ina maana ukienda upande wa Bweni unalipa 1000, ukirudi upande huu huku tena wa Pangani mjini unalipa 1000. Hii kidogo imekuwa ni changamoto kwa wananchi, kwa sababu kuna wengine shughuli zao ni kuvuka kila wakati. Kwa siku anaweza akavuka mara 4 ama 5. Hebu muangalie Mtanzania wa mwenye kipato cha hali ya chini, gharama kama hizi anaweza kuzimudu vipi? Lakini pia hali ya usalama sio nzuri, kwa sababu vivuko tunavyovitumia havina uwezo wa kubeba capacity ya watu ambao wanavuka kwa kutwa nzima. Nakumbuka kivuko cha awali kilipoharibika kikaletwa kivuko kipya, ilikuweko ni faraja kwa wanapangani na wanatanga kwa ujumla, kwa sababu nikizungumzia Pangani, huu ni mji ambao ni transit. Hauvushi watu wa Pangani peke yake. Watu wanaotoka Tanga kwenda ng'ambo ya pili kuanzia Mkaramo, Mkwaja mpaka Handeni kwa Msisi wanategemea njia hii hapa na kivuko hiki. Kwa hiyo kwa kweli swala la kivuko limekuwa ni changamoto, tena ni changamoto kubwa ambayo imekuwa na usumbufu wa hali ya juu. Mimi ningeziomba mamlaka husika izitizame hili sio kwa jicho la tatu, bali izitizame kwa kulipa kipaumbele kwenye kutatua swala hili, kwa sababu endapo litachukua muda mrefu, naamini hata kipato kwa wilaya ya Pangani kitapungua, kwa sababu kuna watu watashindwa kufanya mizunguko yao ya kiuchumi.
Kero yetu kubwa ni feri, ni kivuko tangia kilivyoharibika hakijapata utatuzi. Tumeletewa viboti vya kuvukia, ila wengine wakina mama wanazimia, hawajaweza vivuko.
Huko tunakovuka kwenye kufanya biashara yetu ama na miradi yetu, kuna Kipumbwi, kuna Sakura, yani ni sehemu kubwa sana, ina wakazi wengi sana. Na pia hili ni boda kubwa sana la kupita Dar es Salaam pamoja na Saadani. Na pia huku kuna bichi na hoteli kubwa kubwa na watalii wanapita hapa hapa. Kusema kweli, kivuko cha Pangani hakipo sawa. Yani hakipo sawa, hakipo sawa kabisa, kwa sababu kwa story yangu mimi tangu navuka mpaka hapo, utavuka ndani ya mimi nakuja kila baada ya siku 3 navuka, lakini kila ukija baada ya wiki, miezi 6, miezi 3 kivuko kinaharibika. Na vivuko muda mwingine vinakuwaga ni viwili, labda kimoja kiko pembeni kimepwewa, kimoja kinavusha watu. Lakini sasa unakuta hii kero ya kivuko ni kero kubwa sana, yani inatuathiri sisi wananchi kwenye utafutaji wetu. Sasa tuje tuvuke na mitumbwi kama hii.
Tuna wagonjwa, tuna watu wengine wakafika kule wakatoka ng'ambo, kama mgonjwa akatoka kule kivuko hamna, kwa hiyo wengine wanapata tabu, aidha mtu hata akapoteza uhai wake kule ng'ambo, kivuko hamna. Hasa nyakati za usiku feri hamna, watu wapata tabu kuvuka. Wagonjwa wengine hawawezi kusimama kuvuka katika madau mpaka wavushwe na magari. Kwa hiyo tuomba serikali ifanye bidii, feri litengenezwe kwa haraka.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdalla ameweza kufika katika vivuko hivi ili kuja kujionea adha hii ambayo anakutana nayo wananchi wa eneo hili, na mara baada ya kufika katika eneo hili ameweza kutoa tamko.
Nimekuja kuwatoa wasiwasi wananchi wenzangu. Mfahamu kwamba lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola, lakini kazi yake baada ya kushika dola ni kuisimamia dola yenyewe. Kwa hiyo tunapoona wenzetu upande wa serikali mambo yanaenda kwa kusuasua, kama chama kazi yetu ni kuhakikisha tunatia msukumo ili mambo ya wananchi yaende kwa haraka sana. Kwa nawapongeza kwa maana tunajua changamoto nzima ambayo iko ndani ya hivi vivuko na yaliyotokea. Tunajua kama viongozi. Wananchi wenzangu, mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, aliyekuwa kwenye afya njema, anafanya shughuli zake, lakini afika wakati na yeye akaumwa, hawezi kufanya shughuli yoyote. Haishangazi kuona mitambo iliyotengenezwa na mwanadamu nayo wakati mwingine kupata itilafu na kushindwa kufanya kazi iliyokusudiwa.
Kwa hiyo changamoto hii hakuna kiongozi hata mmoja wa serikali hii, hakuna kiongozi hata mmoja wa chama hiki anayependa changamoto hizi ziwepo. Lakini yanapo yakatokea, lazima tuweze kuwafahamisha wananchi kwanza ili wajue tatizo ni nini. Wakati tunaendelea kutafuta njia ya kutatua hayo matatizo. Kwa hiyo tunaipongeza wizara, tunawapongeza TEMESA, tunawapongeza wenzetu ofisi ya RC mkuu wa mkoa wa Tanga, ofisi ya mkoa wa wilaya ya Pangani na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Pangani kwa namna mlivyoonyesha ushirikiano mkubwa kwa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha changamoto hii inaondoka ili huduma hii iweze kurejea kama kawaida. Asije akatokea mtu, maana siasa hizi, hata akatokea mwingine wa chama kingine, mmeona bana sera ya CCM hiyo. Sera ya CCM ni kuweka vivuko imara. Kwani feri ilipokuwa jipya si mlifurahi nyie? Sasa leo limeleta hitilafu, mnachukiaje? Ni vitu vya kawaida kutokea. Lakini kama viongozi tunapoona hitilafu zimetokea, lazima tushirikiane na wenzetu upande wa serikali kuondoa changamoto hizo. Hakuna kiongozi wa serikali anayefanya kusudi changamoto ziwepo. Hakuna mtu aliyepewa dhamana kama wenzetu wa TEMESA wa engineer, yani afanye makusudi ili mashine ziharibike ili iweje? Lakini umeona mwenyewe anakwambia, na sisi tunafahamu alikuwa likizo, lakini sisi kama viongozi wa chama tukamwambia acha likizo yako, mara moja nenda Pangani kahakikishe kwamba changamoto hizi zinaondoka. Na leo tusinge kukuta bwana hapa hapa. Hey. Haya bwana. Kwa hiyo tukupongeza sana. Lakini tumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa msukumo wake mkubwa. Lakini shukrani kubwa ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kupata matatizo haya wananchi, malalamiko haya wananchi, akasema viongozi hakikisheni mnashirikiana kwa haraka iwezekanavyo, kwa namna yoyote inavyowezekana, huduma hii iweze kurejea kwa wananchi. Kama unavyozungumza, vifaa hivyo vipatikane nchini, spare zake zinapatikana nje ya nchi. Mpaka leo unapoona kwamba ni mwezi mmoja toka tatizo limetokea na spare zimeweza kufika hapa nchini, uelewe kwamba chama hiki serikali yake inafanya kazi kubwa ya kuondolea matatizo wananchi wake. Sio jambo jepesi sana. Sisi mara nyingi tunaagiza bidhaa zetu binafsi nje ya nchi, lakini watu kuchukua mpaka miezi mitatu bidhaa haijafika. Lakini mpaka leo unapoona spare imefika ndani ya muda mchache, matatizo haya yanakwenda kuondoka ndani ya siku mbili hizi, uelewe ni kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapenda kuona matatizo na changamoto kwa nchi yake yanaondolewa. Lakini pia nitoe maelekezo kama chama. Mmesema leo Mungu akijalia huenda mkafanya trial baada ya kufunga hizo spare. Mungu ajalie alete kheri, lakini ndani ya siku mbili zijazo huduma tuhakikishe zinarejea kwa wananchi kama kawaida. Nielekeze dasi iko wapi? Kwa niaba mkuu wa wilaya, wakati wasubiri huduma hizi ziendelee, zirudie, lakini wako wananchi ambao wanatoka ng'ambo ya pili, pengine mgonjwa analetwa, pengine ambulance imepeleka mgonjwa Tanga, huko ng'ambo wakaamua kutafuta gari wakamleta mgonjwa wao. Wasimamieni wagonjwa na wenye dharura mbalimbali, mwaombee waweze kuvuka pale darajani. Lakini wananchi wenzangu ambao hatuna dharura kama hizo za ugonjwa na mengine makubwa, naomba kwa muda huu wa dharura, kama tulivyoweza kuvumilia kwa siku zote hizi kuvuka na viboti hivi, tuvukeni na boti hizi ili Tuwape nafasi wakandarasi wale watufanyie.
Mimi naitwa Mhandisi Lukombe King'ombe, ni meneja wa vivuko kanda ya Mashariki na Kusini, natoka TEMESA, Wizara ya Ujenzi. Ni kama tulivyozungumza awali, tuna tatizo la kivuko chetu MV Tanga ambalo tumeanza utekelezaji wa kusolve tatizo hilo. Sasa hivi mafundi wako wanaendelea na ufungaji wa vipuli ambavyo tayari tumevipata na kuna vipuli vingine ambavyo tunatarajia vinafika leo mchana. Kwa hiyo vipuli vitakapofika tutavifunga na kuanza majaribio ya kivuko hichi, na tumekubaliana na wenzetu wa TASAC, kesho mtu wa TASAC wa mkoa wa Tanga atafika hapa, tutakagua kivuko na kukiruhusu sasa kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Mwahidi Mheshimiwa Rais tuko naye bega kwa bega na tunafanya kazi usiku na mchana. Mimi tangu nimekuja hapa tunakaa kazini mchana na usiku ili kuhakikisha tunarejesha huduma hii kwa wananchi. Tunaagiza vipuli kwa wakati ili huduma zetu ziweze kurejea. Na sote tunafahamu hichi ni chombo cha moto, matatizo kama haya yanajitokeza. Lakini sisi kama watendaji na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tuko hapa kuhakikisha huduma inarejea haraka na wananchi.
Kutoka hapa katika eneo hili la vivuko lililopo katika wilaya hii ya Pangani, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.